Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni wageni karibu sana, returning subscribe, returning viewers, wacha Bwana amani akawabariki, neema ya Bwana ikawatoshe. Leo ni ile siku tunayosherehekea kufufuka kwake Yesu Kristo. Maana tunaenda kusoma andiko linatuambia kwamba Yesu alipofufuka, alipokufa, alikufa kwa ajili yetu na alikufa kwa dhambi zetu. Atakapofufuka tutakuwa tumekuwa viumbe vipya, maana yote tunayoyatenda, yale tuliyotenda kinyume kati mapenzi ya Bwana, yote yalikwisha pale msalabani. Yesu anapofufuka, nasi pia tunakuwa viumbe vipya ambao tumesamehewa makosa yetu, tumesamehewa dhambi zetu. Yale maisha tuliyokuwa tunaishi nayo mbeleni yameisha, sasa tumekuwa na maisha mapya ambao tunafaa kumtumainia Kristo. Inafaa tukasimame kati na mapenzi yake, tusienende kinyume, ndiposa tukaweza kupokea ile taji ya uzima wa milele. Ndani ya kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo, nitasoma sura ya 28, nitasoma mstari wa kwanza kuteremka, tusikie Yesu amefufuka. Baada ya Sabato alfajiri mapema siku ile ya Jumapili, Mariamu Magdalene na yule Mariamu mwingine walikwenda kuliangalia kaburi. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alikuja kutoka mbinguni. Alisogeza lile jiwe akalikalia. Malaika huyu alifanana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Wale walinzi wa kaburi walipomuona walitetemeka kwa hofu, wakawa kama wamekufa. Wale waliokuwa wanalinda lile kaburi la Yesu walitetemeka, wakawa kama wamekufa, kwa sababu waliona malaika wa Bwana alishuka, mtetemeko ulishuka pale kwenye kaburi. Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, msiogope, ninajua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko hapa, amefufuka kama alivyosema. Njooni muone pale alipokuwa amelazwa. Alikuwa anaambia wale walikuwa wameenda huko, na walienda huko kumpaka mafuta. Lakini ukisoma hapo unaona kwamba walipokuwa wanaelekea kule walikuwa wanaulizana, je, nani ataenda kutoa lile jiwe, kwa sababu jiwe ni kubwa na ni zito. Nani ataenda kutuondolea ile jiwe ili tukaweze kumpaka mafuta? Bali hawako wanajua kwamba wanayemwongelea ameshafufuka tayari mahali pale alikuwa amelazwa. Kisa nendeni upesi mkamwaambie wanafunzi wake hivi, amefufuka kutoka kwa wafu, naye ametangulia kwenda Galilaya, mtamuona huko. Sasa nimekwisha waambia. Ndiposa akamwambia kwamba mnayemtafuta amefufuka, anaelekea Galili, hako mbele yenu kuelekea Galili. Endeni mkawaambie wanafunzi wake, ndiposa mkaweze kumuona pale. Nimeshawaambia. Bwana, malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni ili akawapaza ile habari. Wale walikuwa wanalinda pakaburi pale, walikuwa tu pale kwamba wanajua kwamba Yesu pale yu hapa pale. Yesu alikuwa ameshafufuka na alikuwa anaelekea Galilaya. Wale sasa walipopaswa ile habari, tusikie venye kulienda. Wakiwa wamejazwa na hofu na furaha nyingi, wale wanawake waliondoka upesi pale kaburini, wakaenda mbio kuwaelezea wanafunzi habari hizo. Walijazwa na hofu, wakajazwa na furaha. Ilikuwa ni mixed reaction. Sasa wakishindwa, ni ukweli yamefufuka, yuko hapa. Yaani walijazwa na furaha pia na uoga tena na uofu, hawakujua ufanye lipi, but wakaelekea kule ili kupasa ile habari kwamba Yesu amefufuka na yuko njiani kuelekea hapa, tutamuona. Mara Yesu akawatokea, akawasalimia salamu. Wale wanawake wakamwendea, wakajitupa chini, wakaishika miguu yake, wakamwabudu. Ndipo Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, wataniona huko. Walipo Yesu akawatokea njiani walipokuwa wakiulizana, walipokuwa wakielekea Galilaya, ndiposa wakamwabudu, akawaambia, nendeni mkawaambie ndugu zangu, tutaonana pale Galilaya. Sasa kufufuka kwa Yesu Kristo, hii ni kutupa maisha mapya, ni kutupa hope na tumaini kwamba Kwa kila jambo unalopitia katika ulimwengu huu, si jambo la kuishi milele, la kudumu milele, ni jambo la muda mchache. Maisha yako yatabadilika, hali yako ya maisha itabadilika. Yesu amefufuka, ametufanya viumbe vipya. Yote tuliyokuwa tumetenda mbeleni yameisha, tumeanza maisha mapya. Na katika hii maisha mapya inafaa tukamtumainie Kristo, tukatembee sawa sawa na mapenzi yake. Tuache jinsi tulivyokuwa tunaishi, tuache yale tuliyokuwa tunayafanya ambayo hayastahili mbele za Bwana. Tukageuzwe tukawe viumbe vipya vitakavyomtumainia Kristo, vitakavyotenda sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Kwa sababu Yesu alifufuka na alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tumesamehewa. Mungu ametusamehe. Sasa wacha tuachilie roho ya Yesu Kristo ikawe ndani yetu, ikatuongoze, ikawe ndiyo inatuongoza kwa kila jambo, ili tusije tukatende maovu tena, tukamrudishe Yesu mbali ya msalabani kwa ajili ya yale mambo tutakayoyafanya. Aliteswa kwa ajili yetu, alipitia changamoto kwa ajili yetu. Hakuna kosa alilofanya, bali sisi ndio wakosaji. Lakini Yesu akaruhusu, Mungu akamruhusu yeye afe kwa ajili ya makosa yetu. Alipokufa, alikufa na vyote vile ambavyo vinavyotuweka mbali na Mungu. Na anapofufuka tumesamehewa kwa yale yote tumetenda. Wacha tukasimame kati ya mapenzi ya Bwana, tukatende jinsi Mungu atakavyo, ili tusije tukarudishe Yesu msalabani mara ya pili tena. Ni sisi tukachioji ni wapi kule tumeenda kinyume, tukasimame jinsi Mungu atakavyo, tukatende sawa sawa mapenzi ya Bwana, ndiposa Mungu akaweza kufurahisha, tukaweza kujipatia taji ile ya uzima wa milele. Anasema ya kwamba waliokufa ndani ya Yesu watafufuliwa kwa sababu walikuwa wanamtumainia kati ya mapenzi ya Bwana, na watakaoenda kinyume kati ya mapenzi ya Bwana watakuja kuaibishwa, maana hawatapata nafasi ya kuingia katika ule ufalme ambao Mungu amechengia wateule wake. Ingekuwa rahisi, ingekuwa vizuri sisi wote tukang'ang'ania ule uteule wa Bwana, tukang'ang'ania ule ufalme ambao Mungu ameahidi walio wake. Tuchiochi, tusimame kati ya mapenzi ya Bwana. Yesu amekufa na amefufuka, ametupa tumaini kwamba kadri na yote kisa uliokuwa unapitia, mwanga umekuja. Tumeona mwanga wa Bwana katika maisha yetu. Hautakaa kwenye kisa milele, bali nuru imekuja katika maisha yetu. Tukasike kwenye nuru ili tusije tukaenda kwenye giza tena, tukamrudishe Yesu bali msalabani tena, bali tukasike njia za Bwana, tukatembee jinsi Bwana atakavyo, ndiposa tukaweze kufikia ile mipango ya Bwana ya kupata ule uzima ambao amechengia wale watakatifu wanaosimama jinsi Mungu apendavyo. Tukajioji, tukajiulize penye tumeenda kinyume, tukamrudie Bwana, maana tumefanywa viumbe vipya ambavyo vimesamehewa. Tufuate hiyo njia, tusimame imara, tusitingishike, kwa sababu Bwana yu nasi, ametuondolea dhambi zetu, ametuondolea vitu ambavyo vinatupa machukizo, vinatupa kuhangaika. Ametupa maisha mapya ambao ni kumgeukia yeye na kutembea sawa sawa mapenzi yake. Wacha Bwana akawabariki, neema yake ikawe juu ya maisha yenu. Asante.